Anza kwanza kwa kubeba mzigo wako, ndio usaidie mwenzako kubeba mzigo wake. Suluhisha ile shida iko kwako kwanza, ndio ujifanye unaenda kwa jirani kusuluhisha shida yake. Wengine wale ambao tunajifanya ati sijui tunaombea ndugu fulani, tukiangalia tu mtu unaona ni kama ameanguka, unamuona ni kama ame backslide, unajifanya ati unamuombea nini nini, na wewe ile hali mambo yako imekushinda. Anza na wewe mwenyewe. Wakati unaona ndoa ya mwenzako, unaanza kujifanya ati wewe ndio unajua kuiombea sana na umesahau mambo ya ndoa yako. Wengine hata wako kwa ndoa, lakini wanajifanya vile anataka kuingilia ndoa ya mwenzake. Wengine maisha hata imewashinda, but hao ndio mstari wa mbele kuchungulia maisha ya mtoto wa fulani, msichana wa fulani. Wanataka wajue vile ako kwa ndoa, vile wanaendelea na bwana yake. Tafadhali geuka, rudi kwako, tengeneza mambo ya kwako. Wacha kierere. Biblia inasema unatoa kilicho ndani ya jicho lako ndio uone vizuri kilicho kwa jicho la mwenzako. Haya, others, when somebody makes a decision, mtu akiweka uamuzi fulani, haimaanishi huyu mtu ame backslide. Hapana, huyu mtu bado ako kwa Mungu. So wengine mnasema, oh, tuombee Aswani ameanguka. Aswani siku hizi ni kama ameanguka. Wewe endelea kuongea hivyo na mimi nikiendelea kumtafuta Mungu wangu. Time will tell. Time will tell. Mimi nasema time will tell. Kwa wale mnajifanyanga waokovu sana kuliko wengine, time will tell. Mnajifanya vile mnajua kuomba, vile mnajua kuona, vile mnaonyeshwanga. Endeleeni kuonyeshwa. Hata onyeshwa siku yako ya kukufa. Don't be silly. Badala ya kutengeneza mambo yako, mambo yako. Ezekia akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako because you are going to die. Sasa nyinyi naona tu watu wengine hapa katika maisha wako tuna macho hivi kuangalia mtu fulani. Nani alikufanya kuwa watchman ama watchwoman wa mwenzako? Hata kama unaonyeshwanga, hata kama unajua kuomba sana, hata kama wewe ni Mkristo, hiyo ni yako na Mungu wako. None of our business.